Familia ya Thomas Nyarumi kutoka kijiji cha Kemasare, kaunti ya Nyamira, inaishi kwa huzuni mwingi na mafadhaiko ya kiakili baada ya mwana wao kutoweka asijulikane alikokwenda. Hadi kutoweka kwake, Jeff Nyarumi alikuwa akiishi na dadake mkubwa katika eneo la Naivasha, ambapo alikuwa mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi ya Maua. Inasemekana kwamba Jeff Nyarumi alikuwa akicheza na watoto wenzake kama kawaida alipotoweka ghafla na kutokomea kabisa zaidi ya mwezi mmoja uliopita.
Asubuhi moja mtoto huyo alikuja akakunywa chai asubuhi, chai kikombe mbili na mandazi mbili. Mtoto akaondoka akaenda kucheza na watoto wengine. Sasa mtoto tangu asubuhi mpaka jioni mtoto akakosa. Sasa vile mtoto alikosa, hiyo dada yake mkubwa akanipigia simu akasema mtoto alikunywa chai asubuhi akakosa kurudi nyumbani.
Familia ya mtoto huyo mwenye umri wa miaka 10 inalilia yeyote aliye na habari kuhusu aliko mwana wao au yule anayeweza kuwa alimteka nyara kumwachilia huru ili kuondolea mateso.
Sasa naomba mnisaidie mtoto apatikane. Mimi mzazi nasikia mbaya sana, mtoto wangu hajaenda shule, shule imefunguliwa, watoto wanaendelea masomo. Sasa naomba mtoto huyu apatikane aende shule.
Ndio naomba mwenye iko na hiyo mtoto yangu anisaidie polisi ya Nyamira, kwa maana nilipiga ripoti huko polisi ya Nyamira. Na mtoto yangu msichana alipiga polisi Naivasha.
Familia hiyo imetoa wito kwa yeyote mwenye habari kuhusu aliko mwana wao kupiga ripoti katika kituo chochote cha polisi au QTV kuwawezesha kumfikia mwana wao. Moses Waweru, QTV.